DsInTheMorning.
Niaje ni vipi? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Latu na nipo tayari kabisa kudrop na story kibao tu ambazo zinafanya vizuri in and out of Tanzania right now. Nikwambia shindano kubwa sana la kusaka vipaji mbalimbali kwa Afrika Mashariki ambalo lafahamika kama East Africa Got Talent linaendelea, na Jumapili ya jana Golden Buzzer ilienda kwenye kundi la Kampala kule Uganda, kwenye kundi ambalo lafahamika kama Jehovah Shalom Acapella. Washikaji wanafanya akapela kali sana na walipata Golden Buzzer kuingia kabisa kwenye nusu fainali, na ndani yake kulikuwa kuna talenti kubwa sana. Story nyingine kubwa leo kupitia DsInTheMorning, nataka nikuambie Kanye West sasa hivi si mtembezi tena wa sehemu kubwa ambapo anafahamika kama Wyoming. Taarifa mpya ni kwamba sasa hivi anamiliki eneo kubwa sana ambalo limeripotiwa kununuliwa pande za mji huo. Tovuti ya TMZ imeripoti kwamba Kanye West ametoa kiasi kikubwa sana cha pesa kununua eneo hilo maarufu sana ambalo laitwa Monster Lake Ranch ambalo lilikuwa likiuzwa bei ya dola milioni 15 sawa na bilioni 32 za Kitanzania. Ranch hiyo ina hoteli ndogo lakini ina lodge 8 za kulala, mabwawa mawili makubwa ya samaki, mgahawa na eneo la kufanyia matukio makubwa ya mikutano. Wyoming ni sehemu ambayo Yeezy alikuwa akitumia tangu mwaka jana kwa ajili ya kujichimbia na kutengeneza albamu yake mpya ya Ye, yani Kids See Ghost pamoja na Kid Cudi, kama albamu yake nyingine ambayo alitengeneza ya Nas pamoja na Teyana Taylor pamoja na albamu nyingine tena Pusha T. So hii ni moja kati ya story kubwa leo kupitia DsInTheMorning. Nimeamua nikusanua kwamba Yeezy bana amechoma zaidi ya bilioni 32 pesa ya kibongo kununua eneo kubwa tu kwa sababu ya kufanya projekti zake nyingine. Majuzi nilikupigia story kuhusiana na jamaa aliyemuuzia dawa za kulevya marehemu Mac Miller kwenda gerezani miaka 20 na alikutwa na hatia, lakini sasa hivi nakupa taarifa wazi ni kwamba mamlaka ya dawa za kulevya kule nchini Marekani imeripoti kwamba Cameron James Petit mwenye umri wa miaka 23 anaweza kukumbana na kifungo hicho kama akikutwa na hatia kwa kosa moja la kusambaza dawa hizo za kulevya ambazo zilipigwa marufuku. Petit alikamatwa Jumanne wiki hii iliyopita na kufunguliwa mashtaka kusambaza dawa za kulevya ambayo inadaiwa kwamba dawa hizo hazina tofauti na zilikuwa zina uzito wa miligram 30. Yani dawa hizi hazina tofauti na zile ambazo zilimuua Mac Miller. So hii ni moja kati ya story kubwa sana strong kule nchini Marekani na imeendelea kinoma. Wakati bado umechill na kusikilizia mchongo mkubwa kupitia DsInTheMorning, nataka nikwambie Post Malone amezungumza kuhusiana na collaboration yake na Kanye West. Collaboration hii inafahamika kama Fade, lakini ametuambia ulimwengu kwamba sasa hivi hana mpango wa kutengeneza album na Kanye West, yani anataka kufanya kama solo project, lakini ameshirikiana naye kwenye project moja tu, yani ngoma moja tu ambayo inafahamika kama Fade. So zile rumors kwamba sasa hivi wana ushirikiano wa album kubwa ambayo itakuja kati ya Post Malone pamoja na Kanye West, tuitupe mbali, tuendelee kusikilizia albamu nyingine ya Post Malone, either akiwa mwenyewe ama shirikiana na mtu mwingine, lakini si ile ya Kanye West kama tulivyoambiwa hapo awali. Kutoka Bongo Tanzania tumezoea kuwapa mileage rappers ambao wanafanya vizuri, lakini nikwambie Darasa CMG bado kama ulikuwa unamfahamu kidogo, amekaa na B Dozen na interview yote full iko kwenye YouTube channel ya Dozen Selection, akiwa amezungumza masuala mengine kibao, ukaaji wake kimya wa miaka kadhaa asipotoa bila kutoa projects, lakini swala la madawa kulevya na mishe nyingine za ajali na mishe za kwenda kwa mganga, au sio? Unaweza kuingia kwenye YouTube channel yetu Dozen Selection kwa kusubscribe kabisa, na then utakutana na story nzima ya Darasa CMG. Usisahau kusubscribe.
DsInTheMorning.